Ya leo naumwa, yaani najihisi nina UTI, lakini jamani, pamoja na kuumwa kwangu kuna jambo ambalo kiukweli mimi binafsi limenipa faraja na nimeona si vibaya nikashare na nyie ili na nyie muweze kufarijika. Miezi kadhaa iliyopita tulifanya mazungumzo na binti mmoja mrembo sana, na lengo kubwa la kuzungumza naye ilikuwa ni kumshawishi aweze kwenda kwenye matibabu, yani nikimaanisha sober house. Kiukweli siku hiyo ilitokea mvutano mkubwa sana kati yangu mimi na huyo binti. Yaani ingekuwa ni mtu mwingine ambaye afahamu hii kazi pengine angekata tamaa. Lakini kwa sababu mimi nina experience ya kutosha, ninawajua ndugu zangu waraibu wakoje, kwa hiyo nilipambana naye kwa hali zote kuhakikisha tu anakubali kuingia ndani ya sober house. Sitaki kukutajia ni nani. Hebu tazama hii video fupi ili uweze kumjua huyu ninayemzungumzia kwa siku ya leo.
Hivyo hivyo. Zika yani.
Unajisikiaje kuvuta unga maskani moja na baba yako?
Haipendezi, na licha ya maskani moja ya babangu, yani kuna watu wengi tu wananifahamu, fasi wengine wazaliwa, kwa hiyo inakuwa ile picha kiukweli, lakini ndo kwa sababu ushajiingiza katika zile hali inabaki ile mtu hata kama akikuona vipi vipi unaona anapita kule, mimi napita huku, kila mtu na mipango yake yani.
Kuna siku mshakaa na mzee mkawaza tunatakiwa tuache haya madawa?
Yeye mwenyewe pia apende, yani hata kama mimi akiniona natumia hivyo vitu, lakini ndo anahisi labda mimi atanisaidiaje, kwa sababu yeye mwenyewe pia ndo majanga. Sio sisi tujaliwa kwanza na mzee, ni mzee wetu kweli, kwa sababu tunaambia baba yetu, lakini sisi hatujaliwa na mzee. Sisi wote tunakuwa na akili zetu, sisi tuna mzee wetu ambaye alitulea na mpaka sasa hivi tupofikia. Kwa hiyo huyu ni baba yetu, lakini baba yetu jina tu, yani baba yetu mshikaji tu, yani tukikutana hakuna mtu atakayeshtuka na mwenzake.
Kumuita Asha Ubishi, mrembo kutoka ndani ya wilaya ya Kigambonino. Jamani, mmeona hiyo video, lakini mmeona mpambano huo. Yaani Asha ilifika sehemu akanidanganya, akaniambia bwana, yani dada yangu hata kidogo tu kanisimamia, alafu nikamwambia Asha, mimi siwezi kubali kushuhudia wewe unavuta. Leo hii hebu muone alivyo mrembo. Hebu Asha simama kwanza bwana. Simama. Jamani, mmemwona Asha? Asha. Mmemwona Asha jamani? Asha. Mambo vipi?
Poa.
Mambo vipi Asha?
Poa.
Uko poa? Mbona poa ya kinyonge?
Niko fresh. Niko poa.
Umewaka.
Kawaida sasa sikukuu. Sikukuu.
Asha umependeza. Hivi Asha unakumbuka siku ile? Ningekuacha ingekuwaje?
Sasa nafikiri labda ningekuwa nishakata moto sasa hivi yani. Na hisi hata ningekuwa nishakufa sasa hivi yani.
Sababu kwanza Asha ulikuwa unaumwa, Nilikukuta kwenye hali ya kuumwa, Alafu ulikuwa umechoka, alafu bado unatamani uende ukaendelee kuvuta. Uliniona nuksi siku hiyo.
Sana sana, ila yani itabidi tu nisamee bure sister, kwa sababu kiukweli nimekuwa na nox, lakini
Jamani, kuna sehemu moja ngoja niwakumbushe watazamaji wangu. Asha uliniambiaje unajua? Asha aliniambia kuna kipindi watoto wake wakiumwa, mwanafamilia tu mmoja anaambiwa bwana wewe wapeleke hospitali kama vile sio watoto wako.
Ni kweli sister. Na hata mingine unaombea hata aume labda ili upate nafasi hiyo ya kupata hata hiyo hela, kwa sababu uaminiki tena hata nyumbani yani. Yani ni mzazi lakini uaminiki kabisa yani.
Haki ya Mungu.
Lakini
Yaani Asha anakwambia akipewa hela kumpeleka mtoto hospitali, akifika kwanza anamwacha kwenye foleni, afu anaenda kufanya mambo yake, afu akirudi tu ananunua panado, maisha yanaendelea. Asha, ni miezi mingapi sasa tangu umeingia kwenye sober house?
huu ni mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Hebu ona mabadiliko yako yalivyo makubwa. Yaani napata picha baada ya miezi 6 utakuwa na muonekano gani?
Mimi mwenyewe pia sipati picha sister. Sijajua mpaka miezi 6 bado nitakuwaje, lakini hapo kwenye tulipokuwepo nashukuru Mungu sister, na kushukuru na wewe pia ulionipokea sister yangu yani.
Maisha yamebadilikaje? Hebu niambie, Asha yule ambaye alikuwa anatumia dawa za kulevya kule Tandavamba na Asha huyu hapa mpya ambaye anang'ara. Na kucha nilikuwa sijaona kucha.
Ndio maana niko nakuoneshea.
Ndio maana kwa anaonyesha makusudi.
Ndio maana niko nakuoneshea.
Asha, ulikuwa unakumbuka kweli kupaka hata rangi kwenye kucha?
Haijakuwa rahisi sisa, na haiwezi kuwa rahisi kwa kawaida kawaida.
Ulikuwa unakumbuka kupaka rangi kwenye kucha?
Hiyo kula tu yenyewe nilikuwa sikumbuki sisa, sio kupaka rangi kwenye kucha wala kukoga pia sometimes unaweza tusikumbuke yani maisha yetu ambayo tunavyoishi. Lakini nashukuru Mungu sister, kama unavyoniona mimi na imani naendelea vizuri, na kama unavyoona kweli naendelea vizuri sister. Yani kila kitu bila ya kulazimishwa, bila shuruti yani. Sio kukoga, sio kula, tunala kwa wakati, tunakula vizuri. Maisha kama unavyoona sister.
Una enjoy bila kutumia sumu yoyote.
Sana kama pale nimepiga biriani hapo kwa sister Pili, bila yani shaka lolote, lakini ingekuwa enzi zetu basi sasa mimi hata biriani kama pale mimi ningeshindwa kula tena, soda yenyewe hainyweki, yani iko hivyo yani.
Kwa hiyo huwa appetite inakata kabisa.
Kama hujakula vile vitu basi la hujisikii kama upo duniani. Yani unajiona uko tofauti kabisa. Yani kwa ufupi unakuwa huna furaha maisha, lakini sisi tukiwa katika hali zile ndo tunaona kama ndo tuna furaha maisha, kumbe tupo katika ugonjwa mmoja sisi bado sijapatia mwenzake.
Mara ya mwisho kufurahia sikukuu kama hivi, sikukuu ya Christmas ukiwa vizuri bila kutumia dawa za kulevya ilikuwa mwaka gani?
Hata sikumbuki sister. Hata sikumbuki. Yani mimi naishi kwa majanga majanga tu hizo sikukuu zote, mwaka mpya yenyewe hata sisherehekee nyumbani. Yani niko hivyo tu yani, hata sikumbuki. Labda tuseme mwaka huu kidogo ndo nakumbukumbu nao kama kweli nimetulia na niko mazingira kama hivi nilivyo, kwamba hata kama ningekuwa mazingira nyumbani leo ningejisikia hata kwenda beach, kwenda sehemu ambayo kidogo yani kubadilisha badilisha mazingira. Lakini kipindi yetu sisi, kama mimi kipindi yangu ya utumiaji kiukweli da vitu kama hivyo sisi kiukweli kuvikumbuka, sio mimi tunafikiria hata wenzangu.
Muda huu ungekuwa wapi? Mwaka jana mwezi wa 12. Yaani muda huu ungekuwa wapi? Ingekuwa ndo mwaka jana unatumia bado, ingekuwa sasa hivi ungekuwa wapi?
Ingekuwa mazingira yetu huko kwa feri, ningekuwa hata ng'ambo ya pili huko Lebanoni. Yani kivo ningekuwa sema majanga tu kwa ufupi. Yani kwa sasa umekaa lo mkononi kwamba muda wote anaweza katokea taskari, inaweza katokea chochote, inaweza katokea shida yoyote. Lakini kwa sisi ndo maisha ambayo tulikuwa tunaishi na tulikuwa tunaona kawaida kiukweli. Kwa hiyo
Asha, una muda gani hujaona watoto?
na muda sana.
Na upo Kigamboni hii hii.
Na muda sana sister kiukweli. Hadi juzi juzi kuna ndugu yangu mmoja kaja, nikamwambia bwana niletee watoto wangu nije kuwaona. Kwa hiyo nimeomba siku mbili hizi, lakini mpaka sasa hivi naona kimya, lakini nina muda sister na natamani niwaone, hata wenyewe pia nafikiri natamani wanione. Ila wanaweza kaniona labda kutumia kama hivi. Lakini kukutana nao hivi na hivi sijakutana nao sister.
Mara ya mwisho watoto wako walivyokuona ulikuwa unatumia dawa za kulevya, si ndio? Kwa hiyo una imani sasa hivi wakikuona watakuwa na furaha sana.
Na kwenyewe tunaona kama majirani, yani wao wanaingia mimi natoka. Yani wao wanaingia mimi natoka. Kwa hiyo hata kama likizo ile labda wanaishi tu na mama mkubwa hapo nyumbani, lakini mimi mwenyewe mama mzazi huwa sionekani mazingira hapo nyumbani.
Kwa hiyo yani wanakuona tu mama yule.
Time nyingine pia akija mpaka likizo inaisha mimi sipo na wala nioni. Kwa hiyo tuko kuficha tu zile aibu, maneno yupo yupo, lakini mimi sionekani mazingira hapo ya home kabisa ni sisi.
Watoto wanafahamu ulikuwa unatumia dawa za kulevya?
Wao walikuwa fahamu, labda akija anaweza kaamba wanaumwa, lakini kama sister yangu alikuwa ananiambia mama yenu 1 2 3, yani yeye akanafungukia. Na kiukweli ule muonekano yani. Hata wenyewe akiambiwa hivyo akatai kwa sababu hawana hata kunifananisha nao, ni mama yao, lakini sijui hata nifananisha na nani kwa jinsi nilivyo kiukweli, yani kuna tabia fulani fulani ziko tofauti. Mimi naweza nikashinda kuanzia asubuhi mpaka sasa mimi nimelala tu sister. Sina mpango wa kuulizia kula la kukoga la nini, nimelala. Hapo ndo sielewi sister. Mipango yangu yani sina uhakika wa ile issue zangu sijapata. Lakini sister kiukweli nikiamka tena hapo yani sasa ndo naangalia kile cha haraka haraka kile cha kutoka nacho ili nikaendelee kuishi mbele kwa mbele huko.
Ukiamka yani unaangalia cha kuiba. Kwa sababu umewacha watazamaji, kuna watu hawajui Kiswahili chako. Kwa hiyo unaangalia cha kuiba haraka haraka ukauze. Kwa hiyo hapo uwazi mtoto kala, mtoto ajala, imekuwaje?
Yani sifikiri kila kitu mmoja make mkubwa, make mkubwa mwenyewe alikuwa niamini, ni dada yangu lakini alikuwa niamini, na maanisha yeye ana kijokes chake hapo, lakini muda wote kinafungwa. Baadhi ya mlango fulani fulani inafungwa.
Wewe ukiwepo.
Yaani wakijua tu shughuli ipo basi milango ile inafungwa na yani kwa ufupi ni kwa siaminiki yani.
Jamani, hatucheki kama mazuri, ila da kwa kweli haya maisha. Yaani napata nani ya kucheka kwa sababu Asha yuko katika wakati mzuri sana. Kwa hiyo Asha, ulikuwa ukifika nyumbani unapewa unachungwa, inabidi upewe mtu wa kusindikiza.
Naangalia kwa sababu kiukweli nishaharibu haribu hapo nyumbani. Nishaharibu afu nilikuwa sina kawaida hiyo, lakini nimeshaharibu sio kwa dada yangu tu, hadi kwa huyo mwanangu mwenyewe naona alikuwa niamini vile vile, kwa sababu kuna baadhi ya vitu fulani mimi nikichukua vile naona kama viatu nikivaa viatu vizuri basi rudi navyo. Yaani kuna vitu fulani fulani tu nikitoka navyo mimi sirudi navyo.
Mwanao kwanza na miaka mingapi?
Mimi mwanangu wa kike ana miaka 19 sasa hivi, anafikia anaingia 20. Mwanangu wa kwanza ana miaka 21 tena anatafuta 22. Huyo mwanangu mwingine ana miaka 16 nafikiri form 2 anaingia mwaka.
Kwani Asha ana miaka mingapi jamani?
Mimi na miaka 40 hapa sasa hivi, 40 kasoro kama mmoja hivyo miwili.
Hey, kumbe Asha mkubwa. Hivi unajua umekuwa kabinti eh?
Sasa hivi tuko katika uzima sasa, ungetuacha ungezidi kutuona wazee, lakini umetusaidia kama hivi kweli tunaonekana bado wa mama kiukweli.
Kwa Kwa hiyo unachukua mpaka vitu vya mtoto wako.
Kwa hiyo ndo mtoto tu atamfanyaje sasa mzazi? Kwa hiyo vitu vya mtoto kama mipira hivi ya mwanangu, sasa mimi natongwa kiume na kike. Kwa hiyo baba ananunulia vigozi vigozi hivi, basikeli basikeli, yani mimi ndo nilikuwa ndo hivyo yani. Kwa hiyo nikirudi nyumbani ujue kwa mambo sijaelewa. Kwa hiyo nikirudi nyumbani naangalia kuna basikeli ngapi ziko kiivo na 7,000 10,000. Sasa fikiria sister, basikeli kweli dela nzuri ya kuuza 7,000 kweli au 10,000?
Baskeli nzima
Nzima sister, labda mipira tu kwa sababu mazingira kwetu ile mipira tu labda itakuwa imebonyea labda kujaza upepo, lakini nzima sister
unauza 10,000.
7,000 sio 10,000, 7,000 sister. Kwa sababu kwanza nina haraka, afu naona nachelewa, afu pale pia tunaweza kuvutana vutana sana katika biashara, kwa basi nigee nitakudai, lakini hiyo nitakudai ndo nimeshauza. Kwa hiyo muda tena kumfuata sina, labda siku nyingine niko sina kitu naweza nikampitia, lakini ndio hivyo kenda unapata buku. Kwa hiyo nimeuza 7,000 kwa ufupi.
Kwa hiyo baskeli nzima baba kaleta watoto wake wachezee, mama mtu unanyanyua unapeleka mnadani.
Na sio moja na sio moja sister, basikeli tatu yani nimeuza. Kweli. Mipira mipira vigozi vigozi hivi ni ambapo watoto wangu mwenyewe kucheza mwenyewe kwa mara kwanza nafarijika, lakini ikawa sasa ndo issue sasa. Ukichukua 15,000 unaenda kuchukua kwa mtu ambaye anavielewa kwa sababu ni vigozi vyenye original. Kwa hiyo iko hivyo.
Gozi original vinauzwa hela nyingi, karibu 60,000 70,000.
Mimi niko siangalii, kwa hiyo katika 15,000 hata 10,000, yani nitanguliza hata 5,000 nyingine nitakuja kuifuata siku yoyote ile ningepata muda.
Ili mradi tu ukapone.
Ili mradi tu mimi nipate nauli kwanza alfu ya haraka haraka kukimbia huko ninapoenda. Afu nikifika kule kwanza kianzio kidogo nitulie kidogo, afu sasa nitakufikiria kama nitapata muda wa kukufuata, nikikosa ndo tushamalizana.
Na
Iko.
unajua kuna watu wanakuwa Asha wanakuona ambao umeuziwa na Asha vitu vyake kwa bei rahisi. Inabidi tuvifuatilie, au sio?
Mimi mwenyewe pia nimewaza kwa sababu kama kuna mmoja hivi nilimfuataga nikabasi nirudishie ngela yako, akaniambia mimi sasa nimeenda kuipiga service kwa sababu mipira ile ilikuwa imekufa, nimebadilisha mipira mingine, nikamwambia nitakurudishia hela yako. Sawa.
Baskeli mpya
Mpya nzuri sasa nakwambia.
alikupa shilingi ngapi?
7,000. 7,000.
Mwaka gani huo?
Mwaka huu lakini labda mwanzoni mwanzoni wa miezi tuseme kama si mwezi wa 6, si mwezi wa 7 ule. Mwaka huu yani.
Kama baba watoto wako wanawajibika kabisa kwa watoto wake vizuri.
Anasaidia ndo watoto wake kwa sababu anajua kiwache na mimi mwenyewe ndo niko hivyo, nafikiri nakuaje. Yaani hapa nyewe ninavyoongea baba mtu ananiona kwa sababu yeye mwenyewe pia ana mambo mengi.
Shemeji Asha yuko vizuri jamani.
Kesha Makonde sasa hivi anitaki.
Ameoa. Kumbe kaoa mtani wetu. Kaoa mmango. Akaweza kurudia mtoto umewake hivi kweli.
Mimi sina hata mipango, naendelea tu na maisha yake, na mimi mwenyewe najua kwa sababu mimi na mavumba yangu, basi kama ipo ipo tu sisa. Uzuri tu kama hivi niko safi, niko salama na situmii tena vile vitu. Kwa hiyo mimi na imani tu yani mambo yatakaa sawa tu yani. Afu mwenyewe pia mchakalikaji na nguvu zangu sasa kama unavyoniona, biashara naweza kufanya, naweza kufanya kazi. Kwa hiyo mchawi hela tu sisa. Kwa hiyo nikiwa na mipango yangu, nikiwa kama hivi tu swala situmii, basi mimi najihisi kabisa naweza nikafanya chochote.
Ndio point ya msingi. Pointi ya msingi ni kwamba hutumii dawa za kulevya. Kila kitu kinawezekana. Kupata mume inawezekana, si ndio?
Kila kitu
Kupata maisha mazuri inawezekana. Muhimu tu ni kwamba hutumii, si ndio? Yaani ahadi ya kutotumia dawa za kulevya wanasema one promise many gift, si ndio? Utapata zawadi nyingi sana ikiwemo maisha mazuri, watoto wako kufurahi na familia. Mara ya mwisho kuwapikia watoto ilikuwa lini?
sisa kikweli sikumbuki. Sikumbuki kweli sisa. Yaani sikumbuki.
Mara ya mwisho kushika mwiko ukumbuke.
Sikumbuki, labda mwiko ndo unaopika mjengoni kwako kule uliponi stili kule, lakini sikumbuki mwiko niliushika lini, labda nilipika lini. Mimi huwa ananisaidia tu labda sister yangu ndo anapika, au watoto wangu wapo wa kike wapo wa sisa, na mimi kwangu pia nao ndo wanapika. Lakini kama mimi si katika bajeti yoyote, yani mimi ni mtu mmoja kama mtu ambaye labda naonekana nimepagawa labda chizi fulani, lakini mtu mzima ni kwamba sifikiri kwa lolote. Labda kupika, sijui kukosha vyombo, kila kitu wanamaliza watoto, labda sister mwenyewe. Na huo muda wenyewe pia sasa nao hata kupika. Muda wenyewe kuupata siwezi kuupata yani, na muda mchache sana. Yani kama nafanya kazi basi ningekusanya hela nyingi. Kwa sababu yani niko busy kupita hata mfanyakazi mwenyewe hata Jumamosi Jumapili anapumzika. Yani mimi hata utulivu nilikuwa.
Unajua Asha anaweza akacheka kama vile bazooka. Kwani wewe ulikuwa lesi?
Vibaya mno sister. Yani muda wote.
Yaani hauna Jumapili, yaani muda wote mguu vumbi.
Yani sina Jumamosi wala Jumapili wala sina usiku wala mchana.
Yaani una
Wala mvua wala jua. Yani mimi niko busy tu. Utaponikuta mimi niko busy. Nikitulia ujue nishapiga vitu vyangu, lakini zidi ya hapo mimi niko busy tu sister. Yani ndo niko hivyo na naishi hivyo yani. Kwa hiyo siwazi kufua, sijui kuosha vyombo. Yani niko hivyo tu yani. Kwa hiyo shughuli nyingine kiukweli walikuwa wananisaidia
Kwa saizi unajiona una utofauti mkubwa sana.
sana sister. Nakoga kuta mara sita. Sasa unajua tena pale dapili pale katuwekea mtenki ule maji tunajimiminia tu yani.
Mnanijazia tu makalo. Yaani bora umejisema. Kwa mnanijazia tu makalo mimi.
Nakoga kuta mara sita, kuta mara nne, ni muda wote sisi tunakoga tu pale, tuna utulivu wa kutosha, no kama sana sister yani.
Unajisikia raha.
Sasa hivi nguo haiwezi kupita unanuka jasho yani, muda wote tunafua.
Tumeona umevaa kiblouse chako cha pinki, jinsi na waka raba sasa we.
Labda nimenunua bei mbaya sana sister ya.
Una mtoto unameremeta. Zamani hiyo hela yote ingeenda kwenye nani?
Yani sio hela, hata kama iko nimeleta wewe zawadi sasa basi ujue utamwona nacho mtu kavaa. Yani hata kama umeleta zawadi wewe utamwona nacho mtu kavaa.
Kama nimejipanga bwana, ngoja nimetoka zangu huko nimpelekee Asha zawadi.
Nimpelekee hata sikukuu yake, lakini usije ukashangaa kesho baadaye ukamwona nacho mtu kavaa.
Ushakiuza. Alafu hata uangalie thamani ya kiatu.
Hata 5,000.
Kama hicho ungeuza shilingi ngapi?
Hata 5,000, 6,000, hata 3,000 kwa haraka haraka yani. Ili mradi tu yani maisha yaende, fanya nyingine tutalipana, hiyo 2,000 itakobakia 3,000. Kwa hiyo haijalishi umenunulia 50,000 wala umenunulia laki, utajua wewe.
Asha maneno mengi sana.
Kweli sister.
Kiamu. Kwa hiyo mtu utamkuta kwa mtu unamkuta amevaa.
Afa nakwambia cha kwangu sababu nimeuza kweli, nimeuza. Kwa sababu niko na shida zangu na kweli biashara nimemuuzia mtu kweli. Kwa hiyo kiukweli yani hata vitu fani fani pia tunakuwa hatuaminiki sisi, kama mimi nilikuwa hata siaminiki.
Sasa Asha, uliniambia kipindi kile wewe na mzee wako wote mlikuwa mnatumia dawa za kulevya, wewe umeacha. Kipindi kile ulikuwa na hasira ukaongea maneno makali kuhusu mzee. Sasa hivi una utimamu. Unazungumziaje kuhusu mzee baada ya wewe kupata utimamu huu?
Kuhusu mzee mimi pia ninamwombea Mungu tunaye labda aache, lakini sijajua naye pia anawaza nini, kwa sababu kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana anachokiwaza. Umeona kama mimi hapa na familia na watoto, familia wananitegemea. Afa familia yenyewe imefarakana na maisha, mimi na baba yao kila mtu kapita njia yake. Kwa hiyo yeye kwa mzee wetu mimi sijajua yani, kwa sababu unahusiana majukumu kama ndo watoto ndo sisi tushakuwa, kila mtu na mipango yake, kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo kuhusu mzee mimi bana muombea Mungu tuna bana yeye akumbuke, au labda akiniona mimi labda kama hivi atahisi da hivi kweli vitu hivi vinawezekana kweli, kwa sababu anaweza asiamini kwa haraka haraka kama hivi vitu vipo na vinawezekana. Hata mwenyewe anaweza akasikia tu soba soba, lakini asijue labda
Asijue kama kuacha madawa inawezekana. Kwa hiyo wewe ndo utakuwa ujumbe.
labda kwa sababu jinsi alivyokuwa ananiona na labda kama tutaonana sasa hivi ataona da basi kumbe kweli hiyo soba basi kuna dawa, fa atakuwa hajui dawa gani. Kumbe dawa yani da sisi wenyewe kwa wenyewe ndo tunajua yani dawa utulivu tunaopata. Yani kuna maisha fulani sisi lazima tubadilike yani.
Hivi Asha, mtu aliyekuona miezi mitatu iliyopita ukipitana naye atakukumbuka kweli?
Sio atanikumbuka yani, huwezi kuamini sisi tulikuwa tunaenda hospitali juzi juzi, kuna mtu mmoja nimekutana naye afa nikamuita kwa jina, lakini yule mtu kasimama sasa kidogo kuna jua jua, nikasema labda jua kali, nikamuita tena jina jingine, yani kaganda hivi kabisa kweli. Nikamwambia mimi fulani wa fulani, mdogo msubiri subiri, lakini alikuwa hajanijua kabisa kiukweli. Kwa hata ningetaka kumletea labda ningemuita tu yani ningempita asingenijua kama ni nani. Lakini mimi nilitamani kumuita ili anijue, kwa sababu hata mwenyewe naona hebu nisubiri kidogo, nisubiri kidogo, kama alikuwa kama naye anakiona labda kidemu fulani hivi labda kinaniita hivi. Yani kama na mimi fulani yani afa tunaheshimiana. Kwa subiri basi kidogo, mbona hivyo? Nikamwambia mimi nimekuja tu hapo hospitali najisikia vibaya, kwa hiyo dadangu kanileta hapo. Nataka nikafanya mpango kuchoma sindano nini yani kiivo yani. Kwa hiyo anayekujua atakujua tu, lakini kiukweli akikuona unaweza kumuongopea labda niko nimesafiri, si nimejita.
Mabadiliko ni makubwa Asha. Asha, una utimamu. Nazungumza na mtu ambaye hana dawa za kulevya kwenye mwili wake, miezi mitatu imepita. Nazungumza na mtu ambaye akili imetulia kabisa.
Kweli.
Unalala vizuri, unakula vizuri, unapumzika, unaingia darasani, eh?
Pumzika kwa wakati sana. Ndio.
Hebu niambie matarajio yako nini baada ya hapa? Nini unatarajia baada ya kumaliza program ya Sober House?
Mimi
Unatamani nini kitokee kwenye maisha yako?
Mimi sister, kwanza kubwa tu kwanza nisiguse yale maneno, nisirudie tena ule upumbavu ambao ulikuwa unaufanya. Na pia nilikuwa kama sifahamu yani jinsi gani yani labda itakuwa vipi kwa upande wangu mimi. Lakini sasa ninachotamani natamani na mimi niwe karibu na familia yangu, ni yani niitwe mama kama mama wenzangu yani, kwa sababu kiukweli hata watoto wangu wengine wananiita dada kwa sababu hata juu umuhimu hata wa mama, ni kama mimi sio mama lakini ni mama yao. Kwa hiyo mimi natamani sister nipate utulivu zaidi. Najua tu yani hapo uchawi katika kutumia tu madawa. Sister nisirudie tena labda kutumia au labda nisitumie tena sister. Niangalie familia yangu, niangalie na maisha yangu sister. Kubwa tu niachane na hivyo vitu. Inamaanisha kila kitu sister kitawezekana kwa upande wangu mimi yani. Hilo mimi mwenyewe nina imani nalo na Mwenyezi Mungu pia namuomba sana sisi, kila nikilala nikiamka namuomba Mwenyezi Mungu azidi kunisaidia nizidi kuwa mtu safi kama nilivyo sasa.
Amina, amina, amina.
Unakuombea na Mungu na wewe mwenyewe pia sasa pia Mungu akusaidie wewe uzidi kuwa na roho ya imani, uzidi kutusaidia sisi ndugu zako wengine ambao yani tulikuwa tushapotea, lakini kwa kutugia moyo mwingi kutusaidia sana sisi mpaka sasa hivi kweli tumesimama yani.
Amina, nashukuru sana kwa kushukuru. Nashukuru kwa shukrani zako. Mimi kwa kweli furaha yangu kubwa huwa nikiwaona mmepona alafu mnaendelea na shughuli zenu za kawaida. Asha, kuna wasichana wengi sana huku mitaani wanashawishika kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Wengine wanakuambia inafika sehemu ah, bangi sio issue, bangi poa tu, unavuta unafanya nini? Hebu naomba uzungumze na wadogo zako ambao wako huko mitaani, walioingia kwenye dawa za kulevya na ambao bado hawajaingia, wanapaswa kuishi maisha gani?
Kwa hiyo kwa mfano kama mimi pia sio moja kwa moja, kwanza mimi nilikurupuka mpaka nikaanza kutumia hayo madawa ya kulevya. Labda madawa ya kulevya huyo mwingine anamaanisha labda sio pombe wala sio bangi. Madawa ya kulevya mtu labda anajua ni unga. Kumbe madawa ya kulevya huu unga yenyewe, yani tuseme bangi yenyewe ni madawa ya kulevya kama sisi tunavyofundishwa na jinsi ilivyo. Labda ni pombe yenyewe ni madawa ya kulevya vile vile, ni madawa ya kulewesha, yani kama huo ulevi ambao tunatumia sisi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilianza kwenye bangi sasa. Mimi nilikuwa navuta bangi, nikaa nakunywa pombe, lakini vitu vyote hivyo yani baada ya hivyo vitu sasa nikaona kama vinitoshi, ndo mpaka nikajiingiza huko katika mabala ya heroin. Kwa hiyo au ndugu zangu pia wanaotumia ni na wasitu yani hivyo vitu yani kibidi nao pia wabadilike yani. Wajue kabisa vitu ni dangerous na ni majanga, na muda wote unaweza kabutuka ikawa kama fulani yani, ikawa kama mimi labda niseme au kama wenzetu wengine ambao wanateseka mpaka sasa hivi.
Na ambao hawajaanza kutumia.
Yani wasiguse kabisa kabisa.
Sababu naona mitandaoni humu kuna wasichana, naona kuna wasichana unakuta yani kama wanasapoti vilevi, wanaona kawaida kabisa, mtu anajiachia, anatumia, anajiachia, anaona kawaida kabisa. Yaani anaona kama ndo ujanja. Hebu zungumza na hao wasichana. Msichana anayejitambua anapaswa kuwaje?
Msichana anajitambua sisa, yani kiukweli katika hivyo vitu ambavyo labda anavyohesabu ni usichana au ni ujana, yani huko sisa bado sana, kwa sababu yani sisa hata sijui nisemaje. Kwanza mwenyewe naonea huruma, kwa sababu hata sisi wenyewe tulianza tuliona kama ujanja, tuliona kama starehe fulani, kujichanganya, sijui ndio usela, yani hata sijajua hapo sasa nisemeje, umeona?
Wengine wanafanya kuwalizisha wanaume zao kwamba ili mwanaume wangu anione mimi mjanja, ngoja na mimi niige kutumia hiki.
Kwa sababu fulani anatumia basi na mimi nitumie sisa, kiukweli yani yani kiupande huko kiukweli siwashauri yani, na wala sitaki kuwashauri kihivyo sisa, yani waachane kabisa na hivyo vitu yani, kwa sababu usipo yani sisa.
Asha, wewe ni mwanamke, najua unatamani kuolewa, umri wako bado. Unapenda mwanamume wa namna gani?
Mimi napenda tu mwanamume kama mume wangu labda kwanza runiwa, mimi wangu alikuwa sio mtumiaji kiukweli.
Unapenda aweje? Yaani shemeji yangu aweje aweje?
Awe tu wa kawaida, lakini mtu ambaye anajielewa yani. Yani mtu ambaye anajielewa, awe tu wa kawaida, mtu ambaye anajielewa. Kwa hiyo ukikutana mtu ambaye anajielewa, mimi najua tu mambo yatakaa sawa na mimi mwenyewe yani, kwa sababu najielewa sasa hivi najikumbuka. Kwa hiyo nitazidi yani kutengeneza vitu fulani fulani yani kimaisha kwa ufupi itakuwa sio magumu kwetu kama nitakutana mtu ambaye anajielewa, anayejitambua yani.
Anayejitambua. Jamani, wanaume mnaojitambua mpo eh? Mchumba huyu hapa. Asha ameng'ara. Faida ya kupata mwanamke kama Asha ni kwamba ameshamaliza yote, hana. Yaani manake itakuwa tu ni mwanamke wako peke yako ndani ya nyumba, hawezi kusumbua kwa chochote. Labda wewe umkorofishe, lakini faida ni kubwa kwamba Asha ana jipya, hana jipya chini ya jua. Kwa hiyo atakaa ndani kama mke, atahakikisha amekufanyia vitu vyote vizuri kama mke. Kwa hiyo wajibu wako wewe mume na wewe kuchukua majukumu yako. Asha bwana, mimi sitaki kuongea sana. Tushaongea, nimefurahi.
Na mimi
Yaani nimefurahi sana kukuona uko hivi. Umependeza.
Simple, huna mambo mengi, lakini mtoto unavutia. Very simple.
Na mimi nimefurahi na pia nashukuru na nakushukuru zaidi sister yangu. Mwenyezi Mungu mwenyewe akusaidie vile vile, akuepushie hata hiyo UTI, yani ikibidi leo tu usiku upone UTI.
Yeah. Amen. Jamani, mimi sitaki tena. Asha kaniombea dua. Ila sijaenda kupima, nimesema tu.
Asi dalili mwenyewe unaziona dalili, yani kama labda hii dalili ya homa au malaria kutokana na jinsi unavyojisikia. Kwa hiyo inaweza ikawa kweli kwa sababu mwenyewe umesifu, kwa nini hujasema na homa na nini unasema UTI? Kwa hiyo inaweza ikawa kweli ni UTI.
Kwa umeniombea dua iishe. Mimi naamini nitaamka nimepona.
Sawa.
Na nikienda kupima haitaonekana kwenye kipimo.
Kweli sister, yani ukae sawa ili uzidi kutusaidia kwa sababu kuna ndugu zangu wengi tu wanateseka huko nje, hawajui wanafanyaje yani. Hata mimi mwenyewe nishapata mawasiliano na watu fulani fulani pale. Sasa mzee tumefanyaje fanyaje mpaka imekopo hivyo, nikamwambia jamani mtafuteni dada pili. Mimi namba zake sina, wewe ulizeni pokopo mimi.
Na wananitafuta.
Wewe njoo tu hapa kuna meneja yetu atakugea namba, umpigie simu kama una shida kama vipi atakusaidia kwa sababu hata mwenyewe nimesaidiwa, mtafuteni dada pili. Kwa hiyo basi tutakuja, wengine wameogopa atakuja leo sikukuu sijajua. Wengine sio wanasema atakuja lini. Kwa hiyo nahisi wanaongea hivyo wanatamani kwa sababu kwanza kisikia tu sisi tuko mazingira kama pale pia wenyewe wanatamani. Na baba mtafuteni dada pili, dada pili inawezekana. Na dada pili ana uwezo wa kukusaidia kwa sababu kisha tusaidia sisi hapa wengi. Kwa hiyo wapo mwenzangu mmoja nilisikia anazunguka na begi huko kama siku mbili watu wanamuona na begi.
Anajiandaa.
Mara tu begi alione sasa sio kishalipeleka sokoni makaanza katokea mtu.
Kwa anazunguka na begi lake, anajiandaa andaa.
Yani anasema ndo nataka nini aje kwako. Lakini sasa nikaulizia vipi jamani mtu mbona simuoni, hata ningesikia kuna mgeni kwa tunajua ndo yeye. Na mbona sasa begi hatumuoni nalo. Sasa sio begi limesha.
Kwa begi kishaiuza.
Naweza kama mtu kaliona kalitamani, kumvulia akamgia 3,000 yake basi.
Akamgesha tena kaenda kwa
Kaenda kupona siku tena kama ndo ukipata muda na kama utatokea labda anaweza akakuomba kana kaja na mfuko wake wa lambo. Labda kama unavyotusaidia sisi ndo tugee mabegi tena.
Ile acha. Kuweza kana kauza begi na vilivyomo kwenye begi.
Siku mbili nakwambia nazunguka leo watu wanamuona labda ataondoka sasa hivi, ataondoka sasa hivi. Nataka niende kweli mjengoni kwa sister Pili.
Nani huyo msichana?
Msichana na muhifadhi tu kwa jina.
Mara begi alionekana.
Siku ya kwanza, siku ya pili. Na bwana mwenzako kule anazunguka na begi anataka kuja huko. Nikamwambia mwambie tu hapa ni pikipiki, akipanda pikipiki hapa ni 2000, labda buku jera. Yani kwa ufupi yani anafika. Akifika mtafute kwanza da pili, yani hapa. Naomba bwana begi sasa hivi hatumuoni nalo. Sasa hatujajua hilo begi. Kama kauza begi na zongo zenyewe, kama kauza begi tupo sasa.
Jamani. Jamani, Asha amejua kunichekesha. Ujue unaweza ukacheka kama vile utani, lakini dawa za kulevya ni adui mjanja sana. Yaani kama anavyosema hapa, binti wa watu anazunguka na begi ili anitafute mimi aniombe msaada, alafu akili tena nyingine anamwambia nenda kauze begi utumie. Kwa hiyo dawa za kulevya ni adui mjanja sana. Jamani, nimepiga story na Asha, mmemuona. Asha hajamaliza matibabu, ndo kwanza na miezi 3, lakini kwa sababu mliniomba kuona mrejesho wa Asha, nimeamua kuwaletea mumuone. Bado anaendelea na matibabu, bado yuko chini ya uangalizi wa Sober House mpaka amalize programu yake, alafu akaendelea na maisha. Jamani, Asha anatamani kuwa kama watu wengine. Kama unataka kumsupport Asha kwa chochote, iwe mtaji, kazi, ili na yeye aende akaungane na familia yake baada ya kutoka Sober House, namba zangu ni hizo hapo, unaweza ukanitafuta ukanipigia simu tukazungumza zaidi kuhusu Asha. Lakini pia kama una nguo, vitu vyote vizuri vya kutaka kumpa Asha, nipigie simu nikuelekeze, unaweza ukamletea Asha. Mimi naitwa Pili Misana. Jamani, nikutakie mapumziko mema. Tumemaliza sikukuu hapa ya Christmas. Jamani, nikutakie mapumziko mema. Jamani, mtombi wangu nao una Takie mapumziko mema, sina la ziada. Na achana na ndugu yangu Asha hapa.
Njema.
Asha amewaka. Jamani, msisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii. Instagram natumia Pili Misana Sober House, TikTok natumia Sober House. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe unapata kupata vipindi vyetu mara tu tunavyoviupload. Kwa hiyo unakuwa unapata ile message, bwana tayari hawa watu wameweka kipindi, kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kwanza kutazama. Lakini pia Usisahau kushare na wengine ili na wao waweze kujifunza. Hili janga ni la kwetu sote ndugu zangu, sio la Pili peke yake, sio la kamishna wa mamlaka, sio la watu wengine. Lakini mwisho kabisa nitoe pongezi kwa serikali yetu. Nitoe pongezi kwa mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Kwa kweli tunaona kazi mnaifanya, kazi mnaifanya tunaona. Niwapongeze sana, niwatakie siku njema, asanteni. Sober House TV, say no to drugs. Hatuvuti tena. Au sio?
Hivyo hivyo sister.
Mbona kinyonge?
Haina kinyonge, mimi na miopo yote hapa sister na unyonge.
Mimi jamani nachompendea Asha ni kucheka tu. Yaani tunacheka tu sisi hapa. Jamani, one love.